Terminal ya Clouds FM na Harris Kapiga.
Eh?
Nakupa mfano ndoa zilizodumu hasa wahusika wa kutongozana
Mhm. Walifanya nini?
waliunganika kimiemko,
Oh. Kimiemko ni ile kwamba wakati mwingine hamuongei, lakini tu it's like you know mnawasilisha lakini kwa hisia kali sana kwamba you feel a person, she feels you, lakini hamjawahi kuongeana, lakini mkikutana sehemu it's like you're matching and you're moving.
mnawasilisha. You know, emotion is a
Yeah.
psychophysiologic emotion.
Uko sana kwingine. Ehe.
Mwemko ni ndani ya fikra na kwenye uso. Manake mwemko unaonekana, ila mara nyingi tunakosa maneno ya kuandika mwemko.
Mm. Mm.
That's the reason basic emotion, mwemko mkuu, watu wanaleta maana nyingi na tunashindwa kumaanisha hasa hadi ambao ni upendo.
Mm.
Love ni basic.
Mm. Mm.
Mwemko mkuu ni upendo,
Sawa, nakuelewa.
ndio mwemko mkuu. Sasa watu wanatafsiri tofauti, kwani tunaandika love, tunaandika kwa Kiswahili upendo.
Pendo.
Sasa maanisha hapa,
Ah, kazi kweli kweli, kazi kweli kweli, kazi kweli kweli.
unaona hapo eh? Kila mmoja, wengine wanaanza kugawanya, anasema eros, wanakwenda Kigiriki, anasema agape, yani yale yote wanasema phileo, yani yale yote unatafuta ili watu angalau wapate uelewa.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Lakini trust me, ukiwa unakula tunda, ladha unaosikia hakuna atakayesikia hivyo, ni wewe tu.
Ni wewe tu anayekula tunda.
Ina maana mtu anayeelewa maana ya upendo ni yule anayependa, sio anayeelekezwa na kuambiwa. Ukitaka kuelewa ladha inabidi uonje. Anayetaka kuelewa ladha haonje. Unaweza kumwambia mtu unakula chungwa, chungwa nasikia ni tamu, eleza kwanza utamu ule, tamu ile vipi?
Chungwa tamu. Huwezi kueleza.
Uweze ukaelewa. Tafsiri yuko katika neurons zinazopeleka signal ndani ya ubongo wako, na maelezo hakuna. Mwemko yani uhalisi wetu hatujawahi kuwa na lugha ya kutumia ili tuwasilishe uhalisi wetu.
Mm.
Ndio maana zamani watu walikuwa na lugha moja na usemi moja, ni mwemko. Na tulikuwa tunasema kuna katika muungano tunaoongelea hapa, muungano kuna aina mbili.
Dokta. Mm.
Kuna watu wanaunganika kwa manufaa na kuna watu wanaunganika kwa umuhimu.
Mm. Kwa manufaa na kwa muhimu.
Get that? Kuna kwa umuhimu.
Sawa. Na ukatolea mfano wa MC wa kwangu.
Yeah, kwamba kuna watu ambao wanakuhitaji kwa huduma unaowapa tu, na baada ya hapo hawana haja na wewe.
Yeah. Hawana haja na wewe.
So mawasiliano yenye uweledi ni mawasiliano yanayokufanya uunganike na watu kwa umuhimu, sio kwa manufaa.
Mm. Mm.
Ina maana usipokuwepo wanakumisi kweli, umekosekana.
Mm.
Lakini mawasiliano yasiyo na uweledi, ina maana mawasiliano yaliyoko mengi ni mawasiliano yenye mantiki,
Mm. Mm.
na kwa lugha nyingine watu wanasema professional. Hata professional usipoingiza uweledi ambao ni mwemko ndani, hata mahusiano mawasiliano mnaofanya ofisini mtafeli.
Mm.
Kila mmoja ataanza kufikiria cheo.
Yeah.
Kila mmoja hataelewa kwamba pamoja na kwamba huyu anaripoti kwangu na yeye ni muhimu kwangu, ananifanyia kazi katika nyanja hii, asipokuwa fiti na mimi nitafeli.
Mm.
Kwa hiyo watu ambao wanafanya kazi katika ofisi wanawasiliana katika uweledi, ina maana wanawasiliana kimiemko ambao ni positive. Tutaongelea hapa key element ya kuwezesha kuachia mawasiliano yenye uweledi vizuri.
Mm.
Utakuta bosi anakaa vizuri na walioko chini yake, lakini wanamheshimu kikamilifu.
Mhm.
Kuna tofauti wakati watu wanatishika na wewe na wakati wanakuheshimu.
Kuheshimu.
Na watu wengi unaowatishia wanaweza wakakuharibu vibaya mno endapo wataendelea kutishika na wewe na wanashindwa kukuheshimu.
Mm. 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 Mm.
Na ndio wanaotumiwa vizuri kudestroy yule ambaye ameinuliwa.
Ndio maana ni marufuku kukubali mashabiki kukuzunguka. Bahati mbaya watu wengi wamezungukwa na mashabiki badala ya wanafunzi.
Sawa. Hiyo ni tatizo kubwa nyingine tena. Tutakuja kuliongelea siku nyingine sana. Tutakuja kuliongelea siku nyingine sana.
You see, kwa hiyo mawasiliano yenye uweledi yanakusababishia wewe kuunganika na watu, kuunganika na wengine kwa umuhimu wako. Endapo hutakuwepo, hakutakuwepo na mwingine atakayechukua nafasi yako. Ndicho kilichofanya wazazi wetu zamani walikuwa mke akifa, mume akifa, mke anabaki kabisa
Siku zake zote.
widower, kwa siku zake zote. Na ilikuwa kwa nadra watu kufa mapema. Lifespan ilikuwa sawa. Lakini sasa hivi watu wanakufa mapema. Unaona eh?
Sawa.
Kwa sasa hivi watu wanakufa mapema.
Mapema.
Kwa mfano, did you know kwamba kwa kadri unavyovuta sigara unapunguza dakika 11?
I didn't know that.
Kila sigara inapunguza dakika 11. Kwa hiyo
Ukivuta sigara yenyewe nzima ukaimaliza au ile puff moja?
sigara moja
Okay. Inapunguza dakika za kuishi kwako.
dakika 11. Sasa umevuta ngapi na unapunguza ngapi? There are facts ambazo watu wengi twapaswa kufahamu.
Kufahamu.
You see, overall, kwa sababu leo inabidi tuweke kituo.
Sawa.
Tukisema tuongelee kila kitu na maana kitabu sasa.
Itakuwa ni kitabu sasa.
Well, umuhimu wako ni nyeti kuliko umanufaa. Chenye umanufaa kina expire. Kitu muhimu hakina deadline.
Kitu muhimu hakina deadline.
Hakina deadline. Kwa nini? Kwa sababu kimebeba ukweli. Kama nilivyosema hapa awali, kama mtu amekuumiza, unatafuta mantiki ya kumwambia, ila hakikisha una deal na muhusika. Mara nyingi watu hatuelewi principle hiyo. Ni katika mawasiliano hiyo hivyo hivyo.
Sawa, sawa.
Harris, umenikosea in public, na mimi nataka nikukosee, nikukosoe in public, ni kosa.
In public. Sawa.
Ukikosewa miongoni mwa watu, yule aliyekukosea usimkosoe miongoni mwa watu, umkosoe ukiwa na yeye, utamuozea. Kwani ukimkosoa miongoni mwa watu atajitetea. Kwa hiyo kosa lake litafutika, litakuwa conflict. Kifupi, muungano wenye umuhimu ni wakati unaposafirisha mwemko tu, ambapo mawasiliano yanakuwa na honesty. Hapa natia msisitizo. Honesty sio kwamba mwanamke wa ndoa uende kumwambia mume wako kwamba leo tumefundishwa na dokta kwamba inabidi kuwa honest, nilitembea na rafiki yako siku za nyuma hapo, eu mtoto sio wa kwako.
Au huyu mtoto nilikuwa naye sio wa kwako. We!
Watu wanaelewa wanachojua, uwezo kaelewa usichokijua. Narudia, watu wanaelewa wanachojua, uwezo kaelewa usichojua.
Yes. Sitokijua. What you mean?
Ina maana without knowledge there is no understanding. Utaelewaje bila taarifa? Kabla hujaelewa inabidi upokee information, inabidi upokee knowledge. You get that? Kwa hiyo usiende kule mwambie tena unisamee, lakini inabidi tuwe honest. Hiyo sio honesty, ni upumbavu. Mtu ambaye ajui ulichokifanya, basi ajui, aliyejua umwambie Mungu anayeona kote kote.
Ili aweze kumaliza mambo yote.
Kwa sababu toba ukiwa unafanya kwa mtu ni balaa. Binadamu ni mdhaifu, ndio maana hataki madhaifu ya wenzake. Mwizi hataki kuibiwa.
Kwa sababu anajua uchungu wa kuiba.
So ndugu msikilizaji, kuwa honest ni wakati unawasilisha unavyohisi kwa maneno, kwa maandiko, kwa kuandika. Na wanandoa wane mahusiano, mujifunze kuandikiana barua, sio kwenye simu.
Kwenye message.
Simu hapana, barua.
Oh, barua hizi kabisa za kawaida hizo.
Kwa sababu waves zinazosafirishwa na simu sio original, ni fake.
Unaandika.
Ukiandika message kwa simu ni fake ukilinganisha na message iliyoandikwa na mkono. Kwa sababu ukiandika na mkono ubongo wako ndio unachora.
Lakini ukiandika na message, ina maana kwenye simu sio ubongo wako unachora, ubongo wako una dictate, lakini mwemko unapungua.
Kwenye simu. Yeah. Kwa hiyo doctor nitakutulisha zamani. Kwa hiyo mimi nikiondoka asubuhi, yani enzi zile zamani unachukua kalamu sasa unaandika, okay, mpendwa mke wangu, nimeondoka, nimekwenda kazini, nikitoka asubuhi nitapita hapa, nitachelewa, nitarudi hapa. Kwa maana hiyo ukiamka nimeacha hela kwenye upande wa kushoto wa kabati ambapo utachukua hapo shilingi 30,000, 50,000 itakayobaki uniachie, wako mpendwa mumeo wa Salamu Harris. Is that what you want us to do?
You know, actually uwezo ukiwa unamwambia mwenzako kila hatua unakokwenda, utammaliza wasiwasi wote kuhusu wewe, na maana ladha ya mahusiano itapotea.
Yeah. Inapungua.
Inabidi mwenzako ana wasiwasi na wewe kidogo.
Basi umetisha. Lakini sasa na katika ule muungano kuna vitu vya muhimu ambavyo vinafanya muweze kuungana alafu muweze kutembea na kwenda pamoja.
Muungano wenyewe unakuwa muhimu,
Muungano wenyewe unakuwa muhimu kwenu.
sio mwenye manufaa,
Muungano unakuwa muhimu kwenu.
na maana sio wa muda, ni muungano daima wa siku zote.
Wa siku zote. Sasa unaweza kama umejiuliza kwamba mimi ninaachiliaje au how can I release mawasiliano yenye weledi kwa hizi dakika ambazo zimebakia. Dr. Lee yuko mahali hapa, ninawezaje nikaachilia mawasiliano yenye weledi?
Ni sekta nyeti kama tulivyosema hapo awali kwamba mtu yeyote aliyezaliwa na uweledi, ila wanao excel katika hiyo sekta ni wachache, kwani watu wengi hatuelewi key element zinazoweza kutuwezesha kuachia uweledi, kwani vitu vyote viko principled.
Sawa.
Ukizingatia kanuni, kile kitu kinajifungua chenyewe tu. Watu wengi duniani tunahangaika sana kwa sababu hatujui cha kufanya hasa, ndio maana tunapapasa papasa, tunahangaika hangaika kwa sababu hatujui the right key. Kwa mfano, ukiwa umepaki gari lako, wakati wa kuondoka utahangaika, lakini kama ulimwambia mtu kwamba tukutane parking lot, huyo mtu ataanza kuhangaika ulipaki wapi, ila wewe uliyepaki utakwenda straight pale ambapo ulipopaki, uta find your car spot and utaingia unaondoka. Kutokuwa na maarifa na ufahamu ndio kunachotufanya sisi sasa tuhangaikie sana maisha. Unakuta watu wanafanya vitu laki katika historia ya maisha yake, yani kashafanya vitu 100,000 different vitu, alafu mara ya 100,000 ndio kafanya kitu ambacho kilikuwa sahihi, alafu hapo ana miaka 67. Are you getting that?
Yes.
Na kuna wengine alikuwa anafanya kazi ameshaajiriwa.
Yani I've just samahani sija kujibu kuendelea kwa sababu I was trying to swallow that kwamba nimekaa kwa umri wa miaka mingi.
Yeah.
I was 20, I was 30, nikawa 40, nikafika 50, 60, sasa 70 nakuja kurealize au nakuja kushtuka kwamba kumbe nilichokuwa nakifanya kilikuwa sicho.
40, 50.
Hivi ninatokaje hapo? That's what I was thinking. Ndio maana nikawa nimenyamaza kimya kuona kwamba 70 now au tuendelee.
Yeah, that's right. Yeah. Yeah, most people tuna fight kufanya vitu. Kuna watu wanatafsiri pia maisha kama fight.
Yeah.
Yaani ukiwa unachukulia maisha kama fight, sijui concept hiyo ilitokea kwa wale ambao walihangaika sana, walikosa uweledi. Walikosa namna ya kuachia uweledi, na ndio maana hata IQ ilikuwa lower and lower and lower. Na leo tutatoa tiba tu, ni simple, ni very simple, ila kuichukulia hatua sasa inaweza kawa shughuli, ila ambaye anatarajia kusonga mbele, kwenda vizuri, ili asifosifose vitu, ataona matokeo yake.
Yeah.
Gari likiwa linasukumwa, ina maana haliwaki. Popote pale unapotumia force, unapotumia kani au nguvu ya ziada wewe mwenyewe, ina maana unalazimisha vitu ambavyo havipo sahihi. Treni haina foleni, kwa sababu treni imetengenezewa njia ya kwake, na safari ya maisha ni hivyo hivyo. Hatma ya mtu yeyote anaishi juu ya nchi ni kama njia iliyochongwa tayari kabla hata hujazaliwa. Na ndio maana tumboni mwa mama unakaa miezi 9 ili Ujazwe data ndani ya akili isiyofikika, subconscious. Ukizaliwa uanze kudigest ndoto hizo zinazoitwa ndoto, ambazo sio ndoto, ndo maisha yako kweli. Kwani mtu akifa anakaa dakika 7 anaota. Baada ya kufa ubongo wako unakaa katika ndoto for 7 minutes.
Huh? I didn't get that. I didn't get that.
Yeah, this is a fact. You see?
Okay.
Ina maana tunakoita ndoto ndio asili yetu ya maisha kabisa. Hapa tulipo ndo ndotoni sasa. Kwa sababu hapa tunakufa, ndotoni uwezo kafa. That's the reason watoto wadogo wanapenda katuni, kwani kwenye katuni watu hawafi.
I love that.
Na sisi asili yetu na uhalisi wetu ni kule kwa utoto. You remember? Yaani ukipoteza utoto unapoteza ladha ya kuishi. Mimi kwa mfano, hakuna kinachonifurahisha kama kuangalia watoto wanavyocheza, watoto wanavyoimba. Kwa sababu watu wazima wamesharogwa na dhamiri ya kwao. Wanaingiza lugha, wanakuwa na logic fulani ambayo iko yani kinyume.
Sio. Yes.
Yeah, so tunarudi pale kwenye hiyo pointi.
Yes. Yes. Unawezaje ukaachilia?
Ni very simple kama tulivyokuwa tunasema.
Sawa.
Samaki wanaishi kwao madini, hawana haja na daktari. Kwa ujanja wetu tu tunaanza kwenda hadi kule kuchukua samaki, kuwapasua, kuweka transmitter ili samaki akirudi kule mwanze kumfuatilia na kadhalika, lakini hawana muimbili ndani ya bahari. Siku yake ya kuvuliwa kama ikifika, mnamchukua mnamla, okay. Lakini wale ambao bado wako still alive, ukiwepo katika position na nafasi ya kwako, kumbuka watu wote walioitwa wanabii wakubwa walikuwa na majina kabla hawajazaliwa.
Yeah. Yes. Yes.
Jina lake lilijulikana kabla hajazaliwa.
Kabla hajazaliwa.
Alivyozaliwa kapitia kwenye jina lake. Sasa
What do you want to tell us about that?
ina maana kabla hujazaliwa njia yako inaeleweka, ila logic unazoingiza kichwani endapo zitakuwa kinyume na hatima yako utafeli. Ndio maana mtoto mdogo inabidi asomwe anaashiria asili gani, hata kwa logic ajifunze nini. Sio kama unamchukua mtoto tu umpeleka shule kwamba babu yako alikuwa daktari na wewe inabidi uwe daktari. Kosa. Nao njia ni fupi, inabidi tujikite katika sekta ya basic. Okay?
Kabla hujaendelea na hiyo njia fupi, mimi sijui kama na msikilizaji yuko pamoja na kama navyoona mimi. Unanifanya ukiongea sentensi mbili tatu unanifanya nifikirie sana mpaka naona na delay kuonyesha kama niko pamoja na wewe. Kwa mfano, kabla hujaendelea kumalizia hiyo, unawezaje uka release communication hizo, mawasiliano yenye weledi? Nimejaribu kufikiri kwamba kumbe mtu akikaa kwenye njia ya kwake hawezi kupata shida kama ambavyo treni inatembea kwenye reli ambayo tayari imeshatengenezewa, haina foleni. Imefanya akili ifikirie sana. Lakini pia nimemfikiria samaki ambaye anasema baharini hakuna muimbili, samaki huwa haugui na yuko mahali ambapo pa kwake, kwa hiyo hana shida kubwa.
Yeah.
Man, thank you so much.
Yeah.
Sasa hiyo njia fupi ya kurelease.
Kuna point nyingine my dear ambayo unaweza kusaidia watu, masuala ya changamoto.
Yes.
Watu wengi tunachukulia changamoto kama shida. Kuna tofauti kubwa kati ya changamoto na shida.
Sawa.
Shida ni wakati wewe hutaki kukubali changamoto.
Ndio inakuwa shida.
Kwa sababu mtihani sio shida, ni kipimo cha akili. Ukiita mtihani shida, ina maana wewe umefeli. Uwezo ukapata marks, uwezo ukapata cheti bila kupitia kwenye mtihani.
Yeah.
Mtihani ni sawa na changamoto maishani. Na mtihani uwezo ukapewa mtihani bila kujifunza. Siku moja ya maisha ni siku ya kuandaa kesho yake. Ina maana hatuishi siku nyingi. Tunaishi siku moja tukiandaa kesho. Leo ni matokeo ya jana na kesho ni matokeo ya leo. Ina maana kama wewe unapaswa kuishi miaka 100, miaka 50 ni ya maandalizi. Ndio maana maisha hasa inabidi uanze kuyaishi vyema baada ya kustaafu. Bahati mbaya watu wengi akistaafu anazofika na kufa.
Anakufa.
Ina maana alifikiri kwamba maisha ya kwenda kufanya kazi serikalini ama kwenye ofisi ndio maisha yake.
Ndio maisha. Ndio maisha.
Hiyo ni ajira.
Yeah, wakati kumbe sio.
Unafanya hivyo kwa ajili ya survival. Lakini inabidi uandae mazingira ili ukiondoka sasa kwenye hiyo kazi ndio na relax sasa, unaanza kuishi maisha ya kwako. Get that?
So watu wengi wanakufa, akistaafu tu anakufa. Hatuishi siku nyingi. Unavyofanya leo, unaandaa kesho. Na usiwe surprised kwamba kesho mbona siku ya leo iko hivi. Wewe ndio umecreate. Sisi ni waumbaji wa vitu vyote vinavyotiririka kwetu. You see, kwa hiyo ukiwa kwenye flow ya njia ya kwako, kutakuwa na vituo, kutakuwa na makorongo makorongo, lakini utahama. Changamoto muhimu, kwani kuna jina moto. Kiswahili lugha ya kifalsafa, usitanie Kiswahili.
Yeah, Kiswahili kimekwenda shule sana.
Watu wengi sasa wanatumia vibaya Kiswahili. Katika lugha za Kiafrika Kiswahili ni the best language katika philosophy.
Ni chenyewe. Okay.
You see, changamoto, maisha moto, maisha joto.
Yes.
Aliyepooza kashakufa katika sekta hiyo. Usipokuwa na joto umeshaanza kufa. Aliyekufa amepoa, amepooza. Changamoto yanakuja kufidia joto na moto ya asili yako, endelee kuishi.
Kwa hiyo moto, changamoto ni maisha.
Changamoto ni sekta maalum, ni sacred ideal. Kwa Kiingereza tunasema challenge is our most sacred ideal. Bila changamoto huwezi ukiwa na ideals. Huwezi ukaeleweka na wewe mwenyewe kwanza. Utaeleweka vyema ulipitia yapi. Ndio maana mahusiano ya kudumu ni mahusiano ambayo wahusika wamepitia wakati mgumu pamoja.
I got you.
Wanateseka kwa pamoja, sio wanapambana, wanapigana, wanatukanana, wanazalilishana, hapana. Ni wale ambao wanazarauliwa pamoja.
Wako pamoja.
Huyu kabisa Harris atampeleka wapi msichana mzuri namna hii? Huyu mwanamke Harris kweli mwanamke wa namna hii atamwangusha katikati, familia maskini, mara hiki, yani mkizarauliwa, mara mnakejeliwa. Mahusiano ya namna hiyo ndio yanayokuja kupata maana.
Yanadumu.
Ina maana bora okay, hatujatoa tiba, tutoe tiba.
Malizia hiyo kwako alafu tuwe tip tu mtokana na ya.
Thank you. Kawaida tukifika hapa muda unakwenda faster.
Unakuwa hautoshi kabisa.
Yeah, so hata tungekuwa na siku isingetosha.
Isingetosha.
Well, Mungu hakuumba dunia kwa siku moja. Don't you forget that.
Yes.
Well, kwa ndugu wasikilizaji, inabidi tukumbuke kwamba maisha ni nafuu ila sio rahisi. Maisha ni nafuu. Katika unafuu wake, mwemko mkuu unaitwa upendo. Mwemko mkuu unaitwa upendo.
Upendo.
Na upendo wajibu wake ni kwako kwanza wewe. Kwani asiyeweza kujipenda hawezi kupenda. Sababu ya watu kuwa wanafiki, sababu ya watu kushindwa kuwasilisha miemko ni kwa sababu hawana mwemko kwao. Na mwemko mkuu ndio unaozaa miemko. Upendo. Upendo kwako kwanza, unajipendaje?
Tumeshaanza ku release, tumeshaanza.
Hapa ni key ya kurelease.
Yeah. Kwa hii ni key ya kuachilia mawasiliano yenye weledi. Na umesema upendo.
Yes, na key yenyewe ni upendo, ila anakuwa na engo mbili.
Pendo. Sawa.
Engo ya kwanza protection. Naomba umakini hapa.
Sawa.
Engo ya pili provision. Ni PP.
Sawa.
Unajipenda wewe, kwa sababu watu wengi hawajui kujipenda. Ndio maana asiyeweza kujipenda hawezi kupenda. Utamegaje mkate usiokuwa nao? Wewe una mkate, utammegeaje mtu? Kwa hiyo ili upende inabidi upende.
Uwezi
Kwa lugha nyepesi, ujipende, utaweza kupenda. Sasa unajipendaje? Unajipenda kwa kujilinda. One. Unajipenda kwa kujiprovide. Unasema nini kwa Kiswahili?
kujiprotect na
Kwa kujijalia.
oh. Unajipenda kwa kujijali.
Kwa kujijalia.
Kwa kujijalia. Ah, kumbe kuna tofauti kati ya kujijali na kujijalia. Asante.
Kujijali inakwenda vibaya sana.
Asante, kujijalia.
Kujijali inaweza kazaa ubinafsi.
Sawa.
Kujijalia. You see, provide for yourself. So njia pekee ya kujipenda ni kuprotect yourself and provide for yourself.
How do you protect yourself and how do you provide yourself? Unawezaje ukajilinda mwenyewe na kujijalia mwenyewe?
That's the right question. Nakupa mfano ambayo itakuwa simple kwa sababu tunaanza kukimbizana sasa.
Yes.
Kila siku unakula. Unapokula una provide for your body. Una provide kwa fikra yako unapojifunza vyema. Na njia pekee ya kujiprovidea vizuri ni kukataa Kufuata kwa kushabikia.
Mm.
Ujikite katika sekta ya kujifunza kujilisha kwa maana ya kujijenga. Vitabu unavyovisoma, video unazotizama, marafiki unaoishi nao, je, wako protective au wako ni provision kwako ama wanakudestroy? Mawasiliano yoyote ile yanaitwa interference, ila kuna constructive interference katika behavioral psychology na kuna destructive interference.
Sawa. Mm.
Mtu yeyote kama tulivyo hapa tuna interfere, lakini interference yetu inakuwa positive, inakuwa constructive, inakuwa ya kujenga.
Yeah. Mm.
Mtu yeyote unayeungana naye katika mawasiliano, katika mahusiano, kama sio wa kukujenga, ni wa kukuharibu, wa kukubomoa.
Mm. Wakukubomoa.
That's the right word.
Mm.
You see, bata wawili wanaotembea, wanaoogelea pamoja, wanatengeneza interference katika maji.
Yeah. Mm. Mm.
Mtiririko wao, yule ambaye ana interfere na mwenzake watakuwa na point tofauti. Nakupa zoezi.
Sawa.
Chukua vidole vyako viwili, dumbukiza kwenye kisahani, sifuria ama kisinia, sinia pa sufuria.
Okay. Sufuria. Lile lina maji au halina maji? Yeah.
Ukidumbukiza maji yatatikisika na maji.
Okay. Okay.
Ukidumbukiza kwa pamoja maji yatatikisika.
Yeah.
Mmoja atakuwa interference, mwingine atakuwa focus.
Mm.
Ukiwapeleka wote wawili waguse chini pamoja, watatengeneza constructive interference.
Okay.
Ina maana maji yatatikisika kwa maana ya harmony, kwani wanalenga kugusa, wanagusa pamoja. So kifupi, kujipenda wewe ni kujilinda. Huwezi ukajiachia katika sekta ambazo hazikujengi. Kwa mfano, uasherati, utapeli, ujambazi, madawa ya kulevya, kutafuta hela kwa ujanja.
Mm. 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 Mm.
Ndio hali iliyopo katika dunia sasa hivi, wizi, yani vitu vyote vile ambavyo unaona kabisa kwamba ni njia nyepesi.
Mm. Wizi. Kwa maana hiyo dokta, wakati tunaendelea kumaliza hapa, nataka tu cement tukisema unavyoweza kuachilia mawasiliano yenye weledi yana engo mbili, na kile ukasema kitu kikubwa ni upendo, na katika upendo cha kwanza ambacho umesema kwamba huwezi ukajiprotect kama haujipendi mwenyewe, na kutokujipenda au ukionekana au dalili za kuonekana kwamba hujipendi ni utafanya vitu kama hivi: uasherati, utapeli, utaiba, unakula vibaya, ufanye hujipendi, hujipendi.
Unakula vibaya, unasikiliza yeyote yule. Alafu mtu ambaye hajipendi ni mtu ambaye anataka kuburudishwa badala ya kuburudika. Watu wengi wanataka kuburudishwa badala ya kuburudika wao. Mtu ambaye hawezi kucheza peke yake chumbani, muziki ukiwa unapiga ndio anacheza, huyo mtu hatawahi burudika maishani. Na vile ujifunze kucheza pia mwenyewe chumbani, uko njia, yani unaimba peke yako, unacheza.
Mambo yako unajiburudisha wenyewe.
Kusikiliza muziki ni tiba, lakini kuimba muziki ni tiba maalum ukiwa unaimba wewe. Na katika ushauri ninaweza kuwapa watu, ndugu wasikilizaji, kwa sasa hivi kwa faster faster, tutawapa email, wanaweza wakaandika, tutasaidiana.
Sawa. Sawa, sawa.
You see, ndugu msikilizaji, maisha yako ni ya kwako. Uondokapo duniani, watu wa dunia watakuhitaji tena. Ndio maana ukifa watu wanakuja kukulia, ukifufuka wanakimbia. Ina maana wakulilii wewe uliyekufa, wanalia kwa kuogopa na wao watakuja kufa. Ni old brain. Jeneza, idea ya kuweka watu kwenye jeneza haikuanza kwa ajili ya kutunza aliyekufa. Waliweka jeneza ili wamfungie huyo mtu aliyekufa asirudi tena. So na kusi ukiwa hai ujue kwamba watu wote unaoishi nao wanakuona muhimu, wanakuhitaji ukiwa hai.
Ukifa.
Usichezee maisha yako na usichukue maamuzi ambayo huwezi kuishi nayo. Make decisions worth living with. Ukidecide, jua kabisa I can live with it. Kwamba nikisema nitafanya hiki, yani liwalo na liwe, I'm gonna do it, I can live with it. Kifupi, learn to protect and provide for yourself, then protect and provide for others. So don't destroy other people, usiwaharibu wengine hata wakiwa na mapungufu.
Na usijaribu mwenyewe pia.
Yani asiyejaribu haribu wengine, kama anachafua sifa za Harris, anachafua sifa za mtu fulani. Ndio maana dunia hii ni asili hiyo ya kutokuwepo kwa upendo. Magazeti yanayochambua watu vibaya, magazeti yanayoongelea mabaya ndizo yanayouza.
Nauza.
So ukiwa na habari mbaya unauza sana, kwani dunia hii upendo hakuna. Hatulindani, hatuprovediani, tunasema kwa Kiswahili nini?
Kujaliani,
Hatujaliana.
hatujaliana.
You may give them the email address.
Yes. What's the email again and I write and I go?
Tunaweza it's sautihekima@gmail.com. Ukiweza kuandika tutasaidiana pia kwa ndani.
Instagram, Instagram, Instagram. Kwa niaba Instagram.
sautihekima@gmail.com na 0713 52 64 88.
Rudia tena, rudia tena.
So
Bado mara moja tena.
Namtaje.
0713 Harris anaweza akasaidia.
Bado mara mwisho. Hata Petro alimkana Yesu mara tatu, bado mara tatu.
Sikiliza Kicheko, mniachie dokta wangu. Ukitaka kumwandikia Dr. VD Aminiani ili muweze kuongea vizuri, naomba niseme hii taratibu wakati nampisha Kicheko. sautihekima@gmail.com.
Yeah.
Utampata vizuri. Andika vyako vyote. Sauti ya Kiswahili tu, sautihekima@gmail.com. Kwa simu hautaongea naye moja kwa moja, lazima utaongea na msaidizi wa kwake. Alafu kwa sababu wewe unajijali, wewe na utamjali, wewe na atakuwa mawasiliano yenye weledi, 0713 52 64 88. Asante sana kwa Tigo, lakini asante sana pia kwa Motion Pictures Entertainment ambao pia utaangalia chote ambacho amekiongea Doctor kwenye YouTube account ya Harris Kapiga na LILLIAN MWASHA. Hicho utakachokiona chote kimefanywa na Motion Pictures Entertainment. 0715 962700. Dr. Eli, kila mmoja anazungumza vizuri kuhusiana na wewe kwamba uko vizuri kwenye habari ya kufahamu mambo na kuelewa na nini. Nini unataka kumwambia yule mtu ambaye anakuadmire? The person said, oh man, I wish I could be like him. What do you have?
Ninachowaomba ni wao waniombee Mwenyezi Mungu anayenitumia, kwani mimi sina akili, najaliwa tu. Waniombee tu,
Ah, kumbe wewe una akili.
najaliwa tu.
98.6 Clouds FM Mara.
Asante. Kwa heri.
Katupa uhai na kututhamini, pumzi zake tunalipa nini?
Hisi.
Hata neno moja tuseme asante, asante.
Clouds FM na Harris Kapiga.